Mke wangu anapenda kula kungu wewe.
Basi mimi kila kungu najisikia vizuri mwenzio.
Ndio maana macho yaweza. Alafu unajua mke wangu, yaani natamani kaka toto kakazaliwa, yaani wa kiume.
Mimi nataka wa kike. Ayo wa kike mume wangu, wa kiume ah.
Hapana, nisikize, yaani akiwa wa kiume atakuwa mchezaji mpira. Yaani huyu anakuja kumweza kefei toto sasa.
Mimi nataka wa kike mume wangu akija nisaidie kazi.
Unajua tatizo la wanawake, changamoto kubwa, wengi wanakuambia mbea. Alafu wewe sasa ulipokuwa usichana wako unasikia ule kwa chambana wewe.
Mume wangu umeanza sasa.
No, serious kabisa, anakuja kuchambana.
Odi, odi, odi.
Karibu.
Odi, odi.
Karibu. Pita.
Karibu nipite hapo.
Pita pita.
Nasema karibu niambie nipite.
Eh. Ah, nikusikia pita.
Salamu alaykum.
Salamu bebe.
Mama, habari wazima.
Nzuri kwa.
Na, pole sana.
Karibu.
Bwana samahani. Ningeomba tuongee kidogo pembeni.
Kwema lakini.
Ah, kwema usijali. Wala si hofu.
Sawa, hamna shida basi.
Sasa.
Mume wangu. Kwani kuna nini?
Yaani mke wangu kikweli kabisa. Majanga tu.
Maana kama mlikuwa mnazozana zozana, kuna nini?
Yaani mke wangu majanga yani, yaani majanga kabisa. Unajua leo ndo naamini yani siku zote siku ya kufanyani mitoto ya ulala mke wangu.
Mbona kama mlikuwa mnazozana zozana, kuna nini kwani?
Mke wangu. Tunataka tuhame hapa. Alafu leo sasa.
Mume wangu leo hii tuhame tunaenda wapi mume wangu? Basi umeshindwa kuongea naye hata wiki.
Mke wangu wewe hujui tu. Yaani hapa nilipo mimi mwenyewe nimevurugwa kishenzi yani. Yaani nimevurugwa kishenzi yani. Yaani sielewi yani.
Halo, salamu alaykum. Asalama tukwema. Sasa Mheshimiwa Mabwanga, hapa katika ile banda langu kuna vijana hawa wanahitaji vyumba kutokana na hali inabidi vipatikane leo leo. Sasa sijui unaosema ambao unapopajua vilivyokuwepo vyumba. Ndio, sawa sawa. Basi sawa, wewe njoo tuje tuyamalize haya maswala muda huu huu. Ah, usijali, chukua hata usafiri, ukija mimi nitakulipa. Usijali, wewe njoo. Basi sawa, wahi, usipoteze muda wahi. Haya poa.
Lakini mzee, kwenye kuhama kuna utaratibu wake. Alafu wewe mwangalia hali ya mke wangu jinsi alivyo. Kweli kwenye laini unanihamisha leo leo hapa mimi nakwenda wapi kwa mfano?
Sawa, nimekusikia. Hayo ni maamuzi yangu mimi kwa sababu hii nyumba ni yangu mimi, sawa? Na mimi mwenyewe ndo najua kutokana na pilika zangu na shughuli zangu za biashara. Sijui umeshanielewa vizuri eh?
Hata kama lakini sisi ni binadamu, tuna haki ya kuishi. Alafu sisi tumekaa hapa kwa wema kabisa, hatujakaa kwa ubaya.
Mzee wangu. Mapema nilivyosikia tu simu yako nikajua kabisa hapa pana taarifa njema. Ni wai.
Ndio.
Niambie bosi.
Ah, sawa, hamna tatizo, nashukuru na ndio maana ukanikuta mimi sitafuti dalali mwingine isipokuwa ni wewe.
Ah, engineer, niko vizuri.
Eh? Kwa hivyo hawa vijana bwana, hii nyumba nimeshauza na nimeshachukulia pesa. Sawa, kwa hivyo wanahitaji vyumba, wapatiwe chumba ili hapa nataka wahame, kwa maana kwamba huyu mwenye nyumba leo leo hii.
Yaani waondoke. Kifupi mnaondoka.
Ili wapatie chumba wakakae, kwa sababu mwenyewe anataka kuja kuhamia.
Vyumba vipo. Mimi kawaida hata ukitaka Kariakoo, ukitaka hospitali, ukitaka sehemu yoyote unapata vyumba. Vyumba baba vipo.
Vipi?
Kuna vya tiles, alafu kuna vile ambavyo juu vina
Sasa kutokana na hali ya maisha ambalo nayo, kwa hapa amebakisha miezi miwili bado. Mimi nitatoa pesa ya miezi miwili, alafu nitawaongezea na miezi miwili. Ili hapo ambapo utakapowatafutia angalau wapate kujishikiza. Tena masuala mengine watamaliza.
Wewe usiongee sana, leta hiyo fedha. Alafu hao mimi nitadili nao. Wewe unataka kuishi baharini au vyumba vya aina gani?
Sasa mzee mimi baharini kuna kuishi vipi? Kwa mimi samaki sasa jamani.
Ah, samani. Vyumba vipo, unaenda kupata wewe pamoja na mwanamke kama hauna unampata mule mule. Ama shemeji yupo. Samani, unapata vyumba.
Mzee nisikilize. Hem, tuongee basi kidogo.
Zile kwa sherehe.
Wewe hakuna cha mzee hapa. Unapohamishwa kubali kuhamishwa. Wewe usiongee sana, leta hiyo fedha. Alafu hao mimi nitadili nao.
Haya sawa, hizi ambazo zilizobakia kodi yao ya miezi miwili 40,000.
Umeona?
Kwa hiyo na mimi naongezea tena miezi mingapi? Miwili itakuwa, sio?
Miwili wa.
Na hizi 40 nyingine naongezea hizi.
Sasa si ni baba.
Ah, tazama vizuri bwana, sio na matege ya macho bwana.
Niko vizuri kwenye swala la hela, sina ndugu. Sasa nyinyi nawapeleka kule Chake Chake. Simeshindwa hapa. Chake Chake.
Jengine sasa basi, isitoshe. Ukisharudi kuwapatia tu itabidi unitafute tuje tuonane, sawa?
Dili lingine.
Wewe ukirudi huko nitafute tutaonana.
Sasa wewe uliona wapi baba bosi anaweza akamuita mfanyakazi? Mimi nikija kazi wako nakuja.
Ah, sasa mimi wacha nitoke na kwenda kumfuata mwenyewe kuja kumkabidhi Ewa.
Mjengo wake. Sawa. Kule vyumba vyovyote hivyo unavipata. Tena uzuri na kupeleka chumba ambacho hakina mwanamke aliyeolewa, unaweza ukaoa moja kwa moja. Uko na shemeji unapata. Twende. Chake Chake. Kusanya tondoke. Wewe unakuwa mtoto mpaka unafukuzwa na mwenye nyumba, wewe bado upo tu, unaweza kutia mimba lakini kujenga unashindwa. Yaani vijana si wakoje? Ndio maana nakwambia wewe hauko sawa. Kubali ukatae, kwa sababu wewe haiwezekani unahama saizi na vitu vichache kama hivi. Na kibaya zaidi ni kwamba huyo mtoto utakuwa umemtafutia hii. Humu ndo umemtafuta huyo mtoto. Sasa aibu huoni? Yaani unahama sasa hivi maana yake wewe umemtafuta kwenye mkeka.
Basi twende.
Usinibishie, umemtafuta kwenye lazima niseme.
Ah, mimi nimechoka jamani.
Oya. Unajua unanitusi wewe.
Sifa ya mwanaume ni kusimama. Wewe umeenda kusimama kwenye mkeka na ushamtia mimba, mnahama asubuhi.
Unaona nitusi ndio?
Aha.
Mume wangu, hebu mwache, chukua vitu tuondoke.
Unanitusi? Pige. Hela yenu sinayo mimi. Piga. Piga.
Ah, unajua nakuheshimu mwanangu.
Wewe nisikilize. Mimi ndo kamanda na ndo engineer. Umeelewa sijui? Ili jua likizama na hamna pa kulala, wewe unampeleka wapi?
Mume wangu twende bwana, mimi nimechoka.
Twende. Twende.
Mume wangu mwache twende, mimi nimechoka.
Wewe umechoka nini? Mnamtafuta kwa nguvu hapa kwenye mkeka, mmemtafuta hilo toto linalokuja, si mmempatia humo. Wewe umechoka nini? Kuna sehemu zingine unasema umechoka wewe. Sasa habari kama hizo, mimi mwenyewe kamanda. Afu hela zenu ninazo mimi. Sasa fanya fyoko. Naondoka. Unaniangalia. Twende. Kijana unatakiwa utafute hela kisha uoe. Wewe unawahi kuoa ndio matatizo yenyewe ndio haya. Hujajipanga unatimuliwa mchana kweupe. Sasa ukiingia huko unakokuleta, nunua kitanda. Sawa? Hii aibu hii. Nunueni vitanda, jengeni, tengenezeni maisha, hamtaki. Shaambieni hivyo. Sasa leta leta ngumbalo ngumbalo hela yenu na mimi nawaambieni kabisa nayo mimi. Sasa uzuri wa nyumba hii, maji bure, choo bure, umeme bure, kila kitu bure. Na ukifanya masihara kwenye nyumba hii mpaka vyupi vya ndani unafuliwa. Umu. Wakarimu? Wakarimu umu. Hey! Sikupelekei sehemu ya kubahatisha mimi. Toka nje na wewe. Muda wote tunagonga gonga mlango usikii. Tena nasema mujichange kwa sababu mngefanya masihara hela yenu si wapi na chumba mtakipata kwa mbinde vibaya sana. Mimi niko vizuri na huwa siogopi dhuluma, nawaambieni kabisa. Hii kazi mimi sikuanzia jana wala juzi. Umeelewa sijui? Sasa wewe jichanganye. Halo.
Karibu.
Sasa na wewe muda wote usikii au?
Karibu.
Hujambo?
Sijambo, vipi?
Poa, wewe wa mkiage? Ah, tuacha. Sasa niliongea na mama yako. Umeona hao? Hao wanahitaji chumba. Hawa unaowaona hao wawili wanahitaji chumba, wana fedha, wana kila kitu na hela yao hii hapo. Sasa cha kufanya nataka ni waingie humu, wao wageni wenu hao.
Chumba kimeshapangishwa.
Nini?
Chumba kimepangishwa.
Nani kapangisha? Wakati hapa tulishazungumza na mama yako tokea jana, alinipigia simu. Bwana Mabwanga, chumba kipo tena, alinidekeza kama mwanae. Nikamwambia ina shida mama. Nani kapangisha?
Ninavyojua mimi chumba kimepangishwa, au unataka kitu gani tena?
Hujanielewa?
Afu wewe tokea umepata taarifa na kutaka ndo unajifanya unajishaua, unajifanya nini? Unaona nini wewe?
Nikutaka wewe kama nani kwa mfano hivyo ulivyo?
Kama dalali.
Achana na mimi bwana.
Hai sawa, sasa ule mpango wetu vipi na wewe? Unajua mimi leo leo nina hela.
Mpango gani? Mimi na wewe tuna kipi?
Mbona kila siku leo, kesho, subiri subiri. Wewe hutaki hela?
Ni hilo mlokuja kugongea au kuna jingine?
Ah, lile la mama yako tushaliacha, si chumba hakuna. Sasa tulimalize hili la mimi na wewe. Wewe mbona unanichanganya kila siku?
Mimi na wewe tuna kipi?
Wewe nisikilize basi. Mimi leo nina hela. Hao pumbavu hela zao wakifanya masihara hawanioni na kuja kukupa zote wewe. Nipe kidogo.
Nikupe kitu gani?
Si hicho?
Afu una adabu eh? Hivi hivi ukiniona mimi na wewe tunaendana kweli?
Sana, mimi ni dalali mkubwa.
Hebu achana na mimi bwana.
Sawa. Wewe unalingia nini kwanza? Wewe una sura kama tetracycline wewe.
Tafuta saizi yako. Tafuta saizi. Wewe unaniona mimi na wewe tunalingana au tunaendana?
Mama, angalia hela. Yaani usiangalie sura, usiangalie mavazi, tafuta hela. Wewe tafuta hela kwangu mimi kidogo sana.
Achana na mimi.
Sawa.
Basi twende, mimi nimechoka.
Wewe kimya. Kuna vitu vingine wewe unatakiwa nipe, unataka kunipa wewe?
We. Koma, tuheshimiane, sawa?
Samahani. Haya.
Samahani.
Hivi ushajijua kwamba hiyo rangi yako ni tetracycline? Wewe una sura mbaya kwanza. Hiyo yeye nataka nikusaidie tu. Wewe kondoo nini?
We baba twende, sisi tumechoka bwana.
Sawa, na hili pia muhimu. Kwa sababu mimi lazima nakula na shiba, kuna baadhi ya vitu lazima nivitoe. Au unataka kunisaidia wewe?
Ah, wewe tuheshimiane.
Samahani, samahani. Haya. Mungu yuko pamoja na nyinyi. Nazidi nini?
Ah, mzee.
Anasema astaghfirullah. Ndio nini?
Sikiliza mzee wangu. Yaani kiukweli sisi tumechoka hapa alafu tumeshindwa kukuvumilia. Unajua safari imekuwa refu sana, alafu haina mafanikio ya aina yoyote. Sijui umenielewa, alafu sisi tutakulipa mzee.
Pesa. Pesa yako hii. Umeelewa sio? Twende tukatafute chumba mapema na mimi nifanye shughuli zangu.
Hivi nikuulize, nini mwisho wa safari?
Kupata wewe chumba.
Saa ngapi sasa?
Sasa hivi tupate chumba katu tunatulandisha tu kabla unatuzururisha tu. Mimi nimechoka, siendi popote, nimechoka.
Kimya wewe, naongea na mtu ambaye yeye ndo amesababisha hayo matatizo. Kakulaza kwenye huu mkeka, ana kitanda amekuvimbisha. Naongea na huyu mwanaume mwenzangu ambaye nikimwambia nikopeshe yote ananikopesha, wewe unaenda kulala feli.
Nisikilize. Nini mwisho wa safari yetu hii hapa?
Mwisho wa safari ni nyinyi kupata chumba.
Tunapata wapi na saa ngapi sasa? Mbona tumechoka sisi hivi sasa?
We, unajua hela yako na mimi? Unajua hela yako ninayo mimi, kwa sababu vitu vingine ongea kama mtu ambaye
Oe, oe. Hivi wewe unatumia akili kweli? Wewe una akili kweli?
wewe mpenzi wangu. Nisubiri. Na unasikia? Yule ni mpenzi wangu wa zamani. Sasa hapa hapa nilivyopata pesa ya udalali natakiwa nimpe, alafu baadaye na mimi nikampe. Ah, piga hela yako.
Mume wangu mwache.
Anapiga hela yake, wewe muache. Piga hela.
Mungu mwache ile tulikuwa nalo hatujalimaliza. Usitafute jengine Mungu. Mwache aongee mpaka achoke.
Na hili kweli hamwezi mkalimaliza kwa ujinga huu. Mwache mumeo apige hela yake. Yaani muache huyu mumeo apige hela yake. Pesa yako ndio unaipiga. Mwache apige. Amekunja.
Mwanangu, nakuheshimu kuliko unavyojiheshimu.
Sawa. Sawa.
Sijui unaelewa mwanangu?
Nimekuelewa. Na mimi nakuheshimu.
Fanya kazi yetu kwanza, mambo mengine baadaye.
Sawa.
Mwache aende, si atarudi. Mwache kwanza aende.
Wewe usiongee ambayo una tumbo kubwa, tulia. Wewe unanijua mimi. Kuna chochoro ngapi? Anakuonyesha 1, 2, 3, 4. Tumejuana hapa mzee, dakika hiyo. Alafu ukileta ujeuri sirudi.
Basi nenda urudi tupeleke tukapumzike.
Umeongea. Msikilize mkeo. Kwa sababu wewe ungekuwa mjanja ungenunua kitanda. Bili hapo. Dakika.
Wewe.
Dakika hiyo.
Sasa Mungu hiki nini jamani eh? Ili ulishijivunia hapa na
Mpenzi wangu. Mpenzi wangu Tando. Moja ya sifa ya jina lako ni kuhakikisha mimi unanihendo katika sehemu yetu. Alafu mimi nimekuwaza muda mrefu. Nikasema mpenzi wangu Tando nampataje? Kumbe Mungu naye akawazia Abdalla wala si Asumani. Akaniambia Tando utakwenda kukutana naye. Sasa nisikilize. Hawa wajinga leo wameingia kwenye site yangu. Wale uliowaona pale kama wako wale wana hela. Mimi nakupa pesa wewe leo, tunaenda tunamaliza.
Kila siku ndo maneno yako. Wewe tatizo lako mbabaishaji.
Ah, mbabaishaji kitandani au mbabaishaji wapi?
Mbabaishaji, nikikuomba hela haunipi.
Ah.
Kila siku maneno tu.
Kweli. Sasa mimi kwenye swala la hela, kuna siku ukiniona kama hivi namishamisha jua nina hela.
Baba acha kelele, nipe. Hiyo hela nipe.
Hela.
Nipe.
Bega?
Nipe 30,000 tu.
Basi.
Basi inatosha.
Sasa wale wamenipa shilingi 80,000. Nikupe yote au nusu?
Nipe yote.
Ah we, 30,000. Wewe Tando unapenda hela wewe.
Ukija unanimalizia.
Nyingine.
Ndio.
Ah, sasa hivi hapa inabidi tukafanye sasa hivi kwa sababu hao pumbavu wananisubiri.
Okay, twende twende. Twende mbio mbio. Kwanza nipe hiyo hela.
Ah, twende kwanza.
Ah, nipe hela kwanza.
Sasa tunaenda.
Nipe hela baba.
Ah, ina mpenzi wangu Tando.
Wewe mbabaishaji, nipe hela.
Twende bwana, twende bwana.
Njoo pumzike kwanza. Usijali mke wangu. Haya yatapita na yataisha. Tutapata chumba kwa amani kabisa.
sawa Mungu.
Naambiwa hiki kitoto kimeenda kimenibararua, kikanigeuza, kikaniviringisha. Yesu. Kuna mna nikajiuliza hali hii ni ukutani, kitandani yule haki ya Mungu. Huyu sio Tando wa kipindi kile. Huyu mpya huyu. Ana vitu. Yaani ana vitu kama chuo. Nitamuuliza siku nyingine. Huenda kuna chuo anasomea. Kwa rangi na tabia zake jamani. Kumbe kuna watu nimewacha. Fundi. Asante. Sasa ni yangu imeenda kwa lali. Ah, we. Wewe. Nyoko. Yaani umelala kabisa hapo. Umejisahau kabisa unalala. Sasa wewe sikiliza, unapolala hivyo kuna watu watapita hapo watakunyenga namna hiyo umelala, alafu wanamchukua huyo mwenzio, wanaenda kufanya tap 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 tap, wanamrudisha, wanaenda kumuongeza hicho kitu. Wewe unakuwaje lofa lofa? Nyanyuka. Nyanyuka. Hapo inaonekana kabisa katika familia yenu ni wa mwisho kuzaliwa. Akili yako ya ovyo ovyo ovyo. Yaani umelala hapa, nimekwambia dakika moja tu nikamtengeneza yule, umelala. Mama yangu, wewe mamako kapata sala. Yaani umesahau kabisa jukumu lako alafu uko busy. Huyu anaenda anamdonyoa huyo. Alafu anakurudishia hapo hapo. Wewe na wewe unaniangalia sura kama unataka kujisaidia nini? Kaza hii tight. Kaza.
Mungu muache basi.
Wewe unasemaje kwani? Wewe unasemaje kwani?
Hebu muache sisi tukatupeleke.
Sikia. Sikia.
Oye.
Sasa hivi ninachokitaka ni vita tu basi, kwa sababu Pesa yako tayari ameshachukua Tandu. Kashailamba.
Unasemaje?
Kashalamba.
Wewe vipi? Oya, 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 oya.
Mnanichanganya, mnanichanganya jamani.
Shilingi elfu hizo 30. Imebaki 50,000. Sasa jichanganye.
Mbona unatafuta kesi mwanangu wewe?
Jichanganye mjomba.
Mbona unatafuta kesi lakini wewe?
Jichanganye, jichanganye. Na bahati nzuri simu inaita mawili. Simu hii nikipokea aidha nikawaacha hapa, nikaenda kutafuta vitu vingine. Tandu kashachukua shilingi 30,000.
Mume wangu. Mwache baba, mwache.
Alafu sikiliza. Wewe si unapenda kupigana? Unajua maana ya kupigana? Sasa fedha yako iliyobaki kiasi cha shilingi 50,000 kuna mawili. Aidha ukakosa chumba, lakini pia ukakosa na fedha, kwa sababu mimi ni mwenyeji kwenye haya maeneo. Mimi naitwa Mabwanga, mwenyeji mzuri tu. Sasa wewe unijui vizuri mzee. Ishi na mimi vizuri. Wewe ukikosa chumba utaenda kulala tafeli. Mbona unitisha mimi? Tandu kashaondoka na shilingi 30,000.
Sikia, nyamaza basi.
Bwana mtoto mrembo. Bwana yule mtoto. Walai fundi. Walai mtoto ana kachumbayo.
Mwache aongee. Kwani akiongea mume wangu unamong'onyeka wapi?
Kawaida ya Tandu huwa anang'ata sehemu mbili. Kwa makini ameshachukua yote.
Mwache aongee mpaka achoke.
Na ukiniuzi naenda kumpa nyingine 50. Unaona niletea habari za kipumbavu mimi hapa?
Hebu sikia. Hem, kamata.
Nani?
Kamata kwanza.
Wapi?
Hivyo vipi mwanangu, wewe gani wewe?
Aisa. Na wewe tafuta mwanaume mwingine wa kuzaa naye kwa faida ya baadaye. Hao vijana mnawachukua ambao wanaishi kwao wao, matatizo yake ndio hayo. Wakifukuzwa kidogo wanaanza kujipanga kwa njia kitanda, godoro, alafu amekuweka ndani. Kuwa kama yule Dikingi yule.
Hebu chukua tuende.
Yule Dikingi mwenzako ana kitanda, ana godoro, ana kompyuta ndani, ana viatu. Huyu hata viatu hana zaidi ya hivi alivyovaa. Tafuta mwanaume mwenye future.
Unasemaje?
Piga.
Unasemaje?
Unapiga hela. Pesa ndio unaoipiga hapa, pesa. Alafu sikiliza, pesa iliyobaki ni shilingi 50,000. Shilingi 30,000 kashachukua Tandu.
Unasemaje?
Mtoto mzuri kwenye mchezo.
Mume wangu mwache, mwache.
Nakwambia hivi, ameshachukua mpenzi wangu Tandu. We piga.
Hivyo wewe unatafuta kesi, unajua unatafuta kesi mwanangu, unajua.
Yaani hapa mimi sitafuti kesi mjomba, hapa ninachotafuta ni kwamba unipige ili pesa yote ishe. Nipige ili hela hii ishe.
Mwache aongee. Kwani akiongea mume wangu utamong'onyoka wapi? Mwache aongee.
Hapo unamsikiliza sana mwanamke wako. Yaani kakuambia mwache ongee, unamsikiliza sana na umekubali. Wewe ungenipiga ili hii hela ishe. Alafu nyinyi ndio wale ambao kwa wanawake hamnaga sauti. Akikwambia nenda sokoni na kwa kwanza kwenda. Kuwa na akili wewe. Sawa? Sawa. Tafuta mwanaume sahihi wa kuzaa naye kwenye hiyo mimba ijayo. Hii ushaharibu. Hii najua umebugi. Tafuta mwingine.
Alafu wewe unajionaje kwani mwanangu?
Namwambia mwanamke asiharibu maisha yake baadaye.
Hivi unajionaje mwanangu? Unajua unaongeongea, wewe unaongeongea sana mwanangu. Unajiamini vipi kwani wewe?
Pana pesa yako.
Wewe unajiamini vipi yani?
Muwangu acha jamani, acha
Unajiamini vipi kwani wewe?
Piga, piga.
tuondoke. Usitafute matatizo mengine mume wangu.
Ah, wewe mwache mumeo anipige.
Mbona ndakubalaniza.
Tulilonalo hatujalimaliza bado.
Huyu vipi huyu?
Angalia imebaki bei gani? 50 katika 80. Piga. Ah, wewe piga.
Mwache mume wangu. Hili tulilonalo hatujalimaliza bado. Usitafute jingine.
Hivi wewe unajua mimi naweza nikapita hii au hii. Umeelewa sijui? Naweza nikapita hii au hii.
Hebu tuondoke bwana, tena shika.
Nimefanya wema kurudi, nyinyi mmelala.
Shika bwana.
Basi tupeleke baba, tupeleke tukapumzike.
Shika, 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 shika. Hebu shika, shika. Shika bwana, saidia tuondoke.
Ah, wewe. Twende. Leo nawafurahisha. Nyie leo nawafurahisha nyinyi. Kuku wa maziwa. Yaani leo nawafurahisha. Haya twende.
Twende sasa.
Nyinyi leo mnafurahi nyinyi.
Kiukweli Mabwanga, hapa hamna haja ya kuzungushana. Vyumba ndani vipo. Tena viko vinne. Na ninakaa peke yangu. Kwa hiyo kuhusiana na ombi lao wale liko safi. Lakini nahitaji kukaa na yule mwanamume peke yake. Moja tu mwanamume. Mwanamke simhitaji. Kwa sababu nitakuwa nishapata mwenzangu. Kwa hiyo yule mwanamke atafute pa kwenda. Mwanamume tu ndo anahitajika humu ndani. Hata bure anaweza akakaa. Mimi sina shida ya pesa. Atakaa hata bure. Hamna shida yoyote.
Sasa mimi nampeleka wapi yule mwanamke?
Kuhusiana na yule utajua mwenyewe wapi atakapoenda. Kwanza kwani mimi nina kasoro gani? Kuna kipi haswa alichonizidi?
Wewe hauna bwana, mimi nakujua vizuri. Hauna kasoro.
Aya, kwanza vile ndo vitu vyao.
Ndio uchafu wao ule.
Basi utamwambia hivi.
Amwachie vile kila kitu, anamwachia yule mwanamke. Alafu yeye akiingia ndani kila kitu atakikuta. Kama kitanda, jiko, sijui nini, kila kitu nitamfanyia. Hata asiwaze hapa ndo kafika.
Sasa sawa, sasa mimi hapa nimeshakuelewa kila kitu, na nafikiri katika kipengele ambacho umenisaidia ni cha wewe kukataa kodi. Hicho sina papara na wewe.
Sina shida ya pesa
Utamtunza, atanenepa, atalizika, atapata kila kitu. Mimi naamini katika hilo.
kabisa.
Sasa hapa cha kufanya, kwa sababu tunachokifanya hapa ni kitu cha kuachanisha ndoa. Umeelewa sio? Unanipa kazi nyingine. Kwa hiyo kama nitafanikiwa na hili basi utaangalia angalia chochote kitu na wewe, kama hela nini tuongezee.
Bwana wewe nawe hebu toka hapa.
Sawa?
Hebu potea karekebishe kwanza.
Haina shida, na mimi nashukuru bwana.
Unapenda hela kama mfuko.
Ndio maisha yetu. Haya. Hebu njoo tuongee kiume. Njoo. Mimi nimekuita hapa ili tuongee sasa kiwanaume. Umenielewa sijui? Hapa bwana vyumba vipo. Vyumba vipo hapa.
Bwana Mabwanga, yaani unamaanisha kwamba yani vyumba vipo kabisa hapa?
Mimi naitwa Mabwanga, dalali mmoja mkubwa tu ambaye sijawahi kumfilisha mtu hata siku moja, na wote wananiamini kama alivyokuwa ananiamini yule mzee wako. Hapa pana vyumba vinne.
Nakubali. Vinne.
Mimi naitwa Mabwanga. Sikuwahi mtu kumcheleweshea kazi yake hata siku moja, na ndio maana hata mzee wako yule ananiamini. Sasa hapa kwa taarifa yako pana vyumba vinne.
Nakubali. Yaani Mabwanga, kwanza niseme asante sana, asante sana kwa wema wako. Unajua kama ilitokezea muda tulikwazana kidogo, unajua nisamee kwanza.
Na ukanipiga. Ukanipiga, ukanikunja.
Hamna bwana.
Binadamu, mimi naelewa. Mimi ndugu yangu ni kama malaika, nimeshushwa kusaidia watu kama nyinyi. Kawaida malaika akija anapata changamoto nyingi, mara anapigwa, lakini ameagizwa na Mungu. Mimi acha nisimamie haki yangu, kesho niende peponi na kusaidia wewe. Hii nyumba ni bure. Kwa sababu mimi ni malaika. Sasa
Sema huyu mdada anaonekana ni mkarimu sana eh?
unaona hizi nguo ulizovaa? Mwisho pale tupa kule. Hapa unachotakiwa kuingia wewe na suruali yako tu.
Kwa hiyo kuhusu vitu vile pale?
Tupa. Chana. Sifuria ponda ponda. Sijui umeelewa? Hii nyumba ni bure. Umeelewa sijui?
Ndio.
Hapa kuna mtu alikaa wiki hizi katoka na gari.
Ha?
Hana gari hapa. Sasa piga hesabu wewe ukikaa milele na milele una nini? Ila sasa
Ngoja kwanza. Gari.
kapewa gari. Mimi hapa huwa nakuja kuja hapa. Alishanipa zawadi ya gari. Nikasema we, mimi na gari wapi na wapi? Nimeshazoea kutembea na mguu kama ng'ombe na sagwa. Nikaona we, wacha nisagwe mbele kwa mbele. Sasa yuko vizuri.
Basi ongea naye basi sasa tumalize.
Tayari niamini mimi naitwa Mabwanga. Fundi engineer. Umeelewa sijui?
Ndio.
Lakini sasa sharti la nyumba hili ni kitu hicho.
Kimoja.
Hapo unatakiwa uishi kwa amani. Kwa gharama yoyote utakayohitaji, huyu anakuhudumia. Usimuone mdogo mdogo. Na taarifa nilizopata ni kwamba mpaka kumbe nguo za saizi yako wewe umeshawekewa mle ndani. Nikasema we.
Mabwanga. Sasa amejuaje mpaka sasa zangu?
Huyu kazi yake ni kujitolea kwa vijana kama nyinyi.
Anaonekana mkarimu sana eh?
Vibaya mno. Mimi mwenyewe akitaka kunisaidia pale, ila nikaona mimi nina nyumba yangu bwana.
Ndio.
Kwa hiyo
Sasa sikiliza. Kwa vile kuna vyumba vinne, ningekuomba usha kwa jirani yangu sasa hivi. Chumba kimoja huko ukae wewe na sisi tukae ndani au jirani huo.
mimi na nyumba.
Eh?
Mimi na nyumba.
Okay.
Nina nyumba. Lakini sasa katika hiyo hiyo wewe kupewa kila kitu bure, kuna kidogo kaji masharti ambacho amenipa.
Yeah. Sasa Mabwanga, yani kwa mfano mimi nani nikatae gari? Mimi nani nikatae kukaa ndani bure? Mimi nani kwa mfano? Eh? Siwezi.
Alafu sasa kitu kingine hapa sasa hivi unachotakiwa kukifanya, wewe una roho ya kijeshi, kamanda, jemedali, una uwezo wa kuishi mbali na familia yako.
Ndio. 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 Kabisa.
Uongo?
Ndio.
Sasa hapa cha kufanya kitu kimoja, ndugu yangu, tusaidiane ili jambo liishe. Huyu mwanamke huyu muache hapa.
Au mimi niondoke naye nikamtafutie kazi huko kibarua. Wewe ubaki hapa na yule mwanamke. Baada ya muda utakuwa unawasiliana naye mke wako, unasaidia familia yako, hiyo ni kwa faida yako. Tumeelewana?
Mabwanga, nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana.
Yaani linalokosa
Alafu tambua ya kwamba nisikilize mimi. Mimi sio mwanaume design hizo, sawa? Najielewa, alafu naheshimika. Nampenda sana mke wangu. Ananipenda sana mume wake, sawa? Sasa kama umeamua kutaka kunisaidia kwa njia hiyo, sawa. Alafu kumbuka kwamba mimi na mimi tunafanya biashara.
wewe, acha ujinga. Acha ujinga. Kuna watu wanapata utajiri kupitia hivyo vitu, acha upumbavu. Yule mwanamke nakwambia kabisa, siku moja ukija kufa anakuja kupata mtu wake mpya na anakusahau wewe. Lakini pia hata leo hii mkija kuachana, yule mwanamke siku ya msiba wako na yeye, yani anakuja na wala yake, anakuja alingo. Achana naye.
Nisikilize. Fanya kazi yako. Nahitaji chumba leo leo. Sawa? Hiyo ofa yako baki nayo mwenyewe. Nahitaji chumba leo leo. La si hivyo, rudisha pesa zetu.
Ah, ile ishakuwa ya moto. Wewe atakuua yule. Yule atakuua. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu unapata mseleleko. Tumia mseleleko. Yule anaenda kwa mfanya kazi wa ndani sehemu nyingine, mimi nampeleka yule anaenda kufanya kazi ndani. Alafu mbona unapenda sana tabia ya kushikana shikana?
Kwa sababu wewe huna akili. Yaani wewe ni mjinga, ni mpumbavu kabisa.
Unajua kuna wakati mwingine utakuja kunikumbuka mimi, alafu utakuja kuniona kwenye sura yako. Umeelewa sio? Ile bahati hairudi mara mbili. Tumia ubongo huu, hairudi mara mbili ile. Kuna wenzako hapa aliondoka na gari hapa. Alikaa wiki hizi, kamlizisha kaondoka na gari. Wewe ukikaa ndani ya mwaka unaondoka na nini hapa?
Nisikilize. Nisikilize tena. Namheshimu sana mke wangu, alafu nampenda sana mke wangu. Fanya kazi yako.
Ndio hana uwezo.
Tunahitaji chumba. Si vinginevyo.
Yaani mke wako hana uwezo. Sasa wewe nengeneka, nampenda mke wangu, namjali mke wangu. Wewe unalala nje. Wewe unalala nje, mpumbavu.
Ehe, vipi?
Mambo yashaharibika.
Una maana gani?
Mambo yashakuwa mengi. Yaani lile jinaume lina roho ngumu vibaya. Ana msimamo na ndoa yake sijawahi kuona. Nimeenda kumwambia pale, bwana, utakuwa unaishi bure. Maisha pale kila kitu mseleleko. Wewe kazi yako ni moja tu, kuhakikisha unakuwa baba wa yule binti. Nusu nipigwe makofi.
Watu wengine bwana, kijana mzuri lakini anapenda kuishi maisha ya tabu. Kwa hiyo umeshindwa kabisa kushawishi.
Mimi kazi yangu ni udalali. Sasa kuna baadhi ya vitu hivi hivi sio saizi yangu. Yaani mimi ukiniambia vyumba, monchwari, sio hiyo mimi nasimama. Lakini kumtongozea mtu alafu nakuja kuharibu ndoa yake mwenyewe yuko pale. Kitu kilichotaka kunitokea pale. Bora ningepigwa na yule mwanamke, ningetaka kupigwa na yule jamaa. Yaani kinachoonekana kwamba huyu jamaa yuko love sana na mkewe kuliko yule mkewe mwenyewe.
Mabwanga, sio unaniangusha. Mimi nilikuwa nakuaminia kumbe huna lolote. Ah.
Mbadala yake nipo.
Una maana gani?
Sasa mimi naweza nikaingia humo.
Na hayo mabwanga yako. Alafu niapeleke wapi?
Ndani.
Wewe sijui kama una busha, hebu toka hapa. Usimfanyie upumbavu. Kama unashindwa kumleta yule na wewe ondoka. Sihitaji mtu hapa. Kwanza mwenyewe natosha.
Mageli.
Baba, nenda, kama mmeshindwa nenda.
Hapo.
Safari njema.
Au sasa nisikilize kitu kimoja.
Watakuja wengine.
Mimi hawa nazunguka nao. Mimi naamini leo hawa lazima niwafurahishe. Jioni yule mwanamke nitamlaza hata kwenye karavati. Alafu jioni huyu anakuja.
Basi haya, ukifanikisha hapo hamna noma na nitakutoa. Nitakupa hata chochote.
Nini?
Ndio hivyo.
Kwenye chochote hapo. Simamia huo msimamo.
Eti chochote.
Kwenye kidogo tu.
Basi nifanyie hivyo.
Haina shida.
Kaka mzuri hivi afu anaringaringa. Hatari.
Hivyo na ngoja safari gani ambayo haina mwisho.
Haya mwisho nayo.
Mwisho nao vipi sasa hatufiki sehemu yote tunakwenda tu.
Wewe unataka tuende wapi?
Au unapenda kutembea na sisi mwanangu?
Mimi sipendi kutembea na nyinyi. Ila hapa natembea na hela zenu nyinyi.
Sio, umeelewa?
Sasa
Alafu wewe unapenda ugomvi.
Basi twendeni jamani.
unajua issue ni kwamba yani wewe unajua kabisa kama bwana mimi mke wangu yuko kwenye hali mbaya, ni mjamzito, alafu tunatembea tembea tu.
Na ulivyokuwa una akili sasa, ujauzito ameupata kwenye mkeka. Wewe sio mzima. Ah, twende.
Mume twende baba mwache.
Ila naamini kabisa hii ngoma kapata humu. Na unaama uko na vitu hivi, wewe mzima wewe. Twende. Na nitaga hivi.
Basi twende.
Hivyo unajikuta nani kwa mfano?
Najikuta mwamba mabwanga dalali. Na mimi sikuongea na wewe.
Mwache mwenyewe, tutaenda wapi?
Alafu wewe ngoja mke wangu. Unajua wewe sio dalali. Wewe sio dalali, wewe nimekushtukizia, wewe mbabaishaji. Wewe mbabaishaji yani.
Mimi?
Wewe mbabaishaji sio dalali.
Mimi nani? Sana rudi.
Basi dalali.
Ah, mimi sio dalali.
Sasa unarudi nini sasa?
Twende basi. Sasa tunaenda wapi?
Na haya twende twende twende.
Msikilize
Tuelekeza
Twende
mumeo, mimi na
hapa.
twende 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 twende.
lazima unyenyekee. Sina lako. Lazima unyenyekee.
Ah, twende. Twende basi, muona mbwe.
Ah, narudi.
Ah, basi dalali.
Alafu muona mbwembwe mwanangu wewe.
Ah, usinipige mkwala baba.
Mume wangu mwache. Akirudi sisi tutaenda wapi?
Ah, twende. Twende. Unaama hata kikeli hakuna. Ona ameshababishwa wewe kuwa mpole. Mimi ndo nimekwambia wewe unaongozana na mimi fundi engineer.
Alafu vipi wewe nikuulize, wewe dalali kweli mwanangu wewe dalali kweli wewe?
Kuwa mpole. Simu zioni? Ah, basi narudi.
Sio unarudi kwanza, sio unarudi kwanza.
Narudi. Nimerudi. Nimerudi mimi.
Twende bwana.
Basi twende.
Twende twende.
Mimi mwenyeji mtaa.
Twende bwana.
Wewe leta fyoko unaondoka.
Mambo gani? Hatufiki
Ah, nimekwambia kuwa mpole. Wewe nishaambieni kuwa wavumilivu. Muwe wavumilivu kwa kila kitu.
gani mwanangu? Kufikiria sana, lakini wewe siku nzima, yaani siku nzima chumba gani mwanangu?
Abdalla, Shedula.
Vipi? Mambo vipi?
Unajua sifa ya kwanza majina yenu ni kwamba hamtafanikiwa. Ukisikia Dula Mbabe basi Abdalla, badilisha jina ndugu yangu.
Uhakika.
Sawa?
Nakuona.
Bwana hawa, bwana Dula, maisha ya hawa. Hii umeona hii mizigo? Hii mizigo.
Unaona.
Hii baba changamoto. Kwanza una chumba?
Chumba kilichokuwepo ni cha master.
Ha?
Lakini chumba kilichokuwepo ni cha mwaka mzima, mwenyewe anahitaji kodi ya mwaka mmoja.
Hawa masaa hawawezi. Kwa sababu huko nilikowatoa hawa walikuwa wanalala sijui chooni, sijui walikuwa wanalala wapi, wanajua wenyewe. Hii fedha yenyewe ambayo nimepewa hii hawajatoa hawa mifukoni mwao. Wamekabidhiwa na huyo bosi wao huyo. Bwana watafutie chumba. Nikaangalia hawa kuna dalili kabisa naona naenda kuwalaza feli hawa. Sasa naenda kuuliza wewe, chumba tunapata?
Itakuwa ni ngumu sana kuwasaidia kwa sababu chumba kilichokuwepo kutokana na hali zao itakuwa ni ngumu sana, labda ukaangalie sehemu nyingine. Kwa sababu chumba changu ni cha master. Naona hali zao za chini, maskini hao kama mimi.
Lakini sasa sio mtu na mdogo wake hawa. Sio mtu na mdogo wake. Hawa wamefanana akili mpaka tabia mpaka matendo yao. Huyu ni mke na mume. Sasa nisaidie kitu. Mimi kuna sehemu naenda kule kwa mzee Kutikavu. Kama nikifeli kule narudi kwako moja kwa moja wewe bwana. Msaidie huyu alale ndani, huyu atalinda nje.
Wazo zuri.
Umeelewa?
Nitamsaidia huyu mmoja, huyu mmoja atamlinda mwenzake.
Umeelewa? Huyu naenda kuongeza.
Leo ni umepata vichwa vigumu sana dalali. Leo utapata pesa lakini utatoka jasho jingi sana.
Na nishaanza kuitumia muda.
Hawana hata gari ya kusafiria.
Wewe mbona unapenda kuniangalia angalia kama
Wanahama kwa miguu.
hela hawana baba, wana maisha magumu hawakufuru. Umeelewa sio?
Yaani kiukweli.
Acheni papara, acheni ngojera.
Sio ngonjera, lazima sisi tuongee.
Afu una tabia ya kuongea kama mwanamke.
Basi twende.
Unakuwa kama huyu.
Hem, twende bwana.
Usinitishe. Mtani. Usi. Umeelewa sio? Sasa nafanya fyoko na naondoka. Unaleta mambo ya kijinga jinga hapa. Mimi mwenyewe muuni. Alafu nishakaa na wauni kama nyinyi. Tulia.
Wewe nini wewe?
Baba tulia. Tulia. Tulia ni hivyo hivyo.
Wewe bwana, hem tuondoke bwana.
Tulia baba.
Wewe bwana.
Tulia.
Oya, Mabwanga.
Hivi. Wewe una shida gani mwanangu?
Tulia mjomba.
Mabwanga. Oya.
Tulia.
Oya, vipi? Wewe sasa utajificha mtaani hapo, utajificha wapi sasa nisikuone? Dunia ndogo hii. Wewe Mabwanga. Mabwanga. Vipi?
Tulia, tulia.
Kwa hapo umeona umejificha fresh mwenyewe. Hiyo ndio sehemu sahihi kwako kwa kujificha, au vipi? Hem, njoo kidogo. Naomba hiyo hela.
Ah.
Nije hizo hela bro.
Tulia.
Nishakuvumilia sana muda mrefu ndugu yangu. Hem, nije hizo hela.
Ah, Mjomba Beka.
Sikiliza bro, naomba hizo hela, sitaki utata na wewe.
Mjomba Beka.
Dunia ndogo. Niambie Mabwanga.
Poa.
Hem, njoo kidogo.
Hapo.
Njoo mara moja.
Ah, we.
Sasa sikiliza. Hem, naomba hiyo hela bwana. Naomba zile hela.
Ah. Mjomba Beka.
Naomba zile hela bro, acha mambo ya masiara kwenye pesa ujue.
Nini?
Nige hela zangu.
Ah, baadaye mjomba.
Nipe hela zangu sasa hivi ama baadaye. Naomba. Nige hiyo.
We, kwenda mbele.
Hem fanya bwana tuondoke bwana.
Nenda mbele.
Nige hiyo hela Mabwanga.
Tupite mbele wakati wewe ndio
Nipe hiyo pesa baba.
Ndakupa mjomba. Haina shida.
Sasa tupite mbele wakati wewe ndio unaipajua.
Oh, naomba hela zangu bwana.
Sawa mjomba.
Naomba hela zangu.
Tuondoke bwana.
We, nenda mbele. Mjomba.
Oh, nige hizo hela. Kuna mjomba wala angu sasa hivi.
Sawa baadaye. Mjomba umekaza?
Ndio.
Sawa. Baadaye kidogo.
Nataka hizo hela bwana Mabwanga. Nige hiyo hela Mabwanga.
Nambari za nani? Ah, mjomba Beka.
Niambie bwana Mabwanga.
Afya yako?
Afya nzuri.
Mama naye?
Mama hayupo. Naomba hela zangu. Hapa habari za mama ziache bro, naomba hela.
Ah, tuziache.
Naomba hela zangu.
Beka, Beka nisikilize Beka.
Sikiliza.
Si umeona hawa hii mizigo hii? Hii mizigo ina hela.
Nimeona. Hiyo haina hela.
Na mimi
Mimi hela zangu zipo kwako, naomba hela yangu.
nisikilize kwanza. Hawa na hela na hii hela manake mimi ndo naenda kuchukua nakupa wewe hela yako kesho.
Hapana. Siwezi kukuelewa kwa hilo leo. Mimi leo sitaki baadaye wala sitaki kesho. Nataka hela yangu sasa hivi.
Ah, mjomba umegairi.
Ndio.
Unaniamini?
Nataka hela yangu na kuamini, lakini nataka hela.
Unaniamini?
Ndio.
Sasa niache katika hili, eh?
Hapana, hapana. Siwezi kukuacha.
Bega ndai. Mimi sipendi kudhalilishwa mbele ya mizigo yangu.
Nige hela zangu zote ninazokudai. Nipe hela zangu zote ninazokudai.
Ha?
Nipe hela zangu zote.
Yaani unanizalisha mbele ya mizigo.
Sikudhalilishi, nataka changu.
Hayo.
Wewe nige hela yangu bwana Mabwanga.
Wewe hela ya mizigo maana wewe hujui mimi kazi yangu.
Usitake, nataka hela yangu.
Ba. Wewe toka hapo. Kwenda kule. Baadaye mjomba nakupa. Si umeona mizigo ile?
Hapana.
Ile mizigo ina fedha mjomba. Naenda kuifikisha nakupa hela yako.
Hapana.
Sinaga mama.
Naomba hela yangu. Oya Mabwanga, naomba hela yangu.
Sawa.
Nataka changu.
Hayo.
Wewe Mabwanga.
Kwa nisilipe? Hata nisilipe.
Awe, oya, nataka hela yangu, watu sisi tukaelewana habari bro.
Wewe lengo lako nipigishe. Kwa hiyo nisilipe.
Nataka hela yangu.
Wewe unaona kabisa hapa natoka salama hapa. Unaona natoka salama hapa.
Nataka hela yangu. Hem, nige hela zangu bwana.
Kitakachofuata hapa ni kipigo. Unaona natoka salama wewe nakupa hela yako.
Nige hela zangu bwana. Nige.
Wewe unanitakia hili kwanza? Wewe unaona kabisa nimeshataitiwa hapa. Si unaona nilikuwa nakimbia. Nikajificha.
Haijatosha hii hela.
Ah, unataka yote timie?
Ndio.
Ah, sasa lete mjomba, nitakupa lete fyoko kwa sababu hii yenyewe nimetoa ya watu.
Hapana, nakupaje?
Alafu bado leta hii. Basi.
Hela zote hizo mfukoni umenipa hela nusu vipi?
Ziko. Shika.
Leta hela zote. Hem, nige hela zangu zote bwana.
Shika hiyo mjomba, nimekwambia mizigo ile ikishafika sasa unaanza kupiga kelele tena, basi lete hii nikupe yote.
Hapana, nige hela zangu zote bro.
Ah, ungefanya fyoko alafu ungekosa yote.
Nige hela zote. Kwa hiyo nyingine vipi?
Eh? Ndio unachukua yote kwa pamoja mjomba.
Hiyo nyingine vipi? Hapana, hiyo usichukue.
Eh?
Hiyo nyingine ndio vipi?
Wewe umeona hapa nilikuwa nimekaa kijinga jinga, si nilikuwa nakupisha upite. Nimekuheshimu, nimekaa unalete. Alafu ungeona nakupa. Toka. Tena. Sasa siku nyingine usipende kunidaidai sehemu za watu, unanizalilisha mpaka mizigo inajua kama inadaiwa. Nini?
Kwa hiyo kazi yako natoa hela zetu, si ndio?
Eh?
Kazi yako natoa hela zetu.
Kwa hiyo nisingemlipa.
Leta upuuzi wako.
Huyu vipi?
Usilete upuuzi.
Piga, unapiga hela yako. Piga.
Mchukue hizi.
Sawa.
Umekaa hela.
Sina.
Umekaa hela.
Sina. Mimi sio fala, alafu sasa sikiliza. Mimi mwenyewe muuni. Yaani kabla sijawa dalali mkubwa nilikuwa muuni zaidi ya wewe.
Sasa nisikilize. Zile simu haupati, alafu hiyo hela sasa utailipa kwa jasho.
Zile sasa kingine.
Tafsiri ya kuchukua simu zangu maana yake simu zikipigwa unapokea wewe. Yaani wewe ni chawa mpya.
Unasemaje?
Wewe ni chawa mpya na mkeo.
Unasemaje?
Chawa. Wewe ni chawa.
Mke wangu unamsikia wewe?
Mwache mawe mtu ende, mimi nimechoka jamani.
Hivi, wewe unaje falo, unaje wewe?
Mwache jamani.
Yaani hivi, yaani hujanielewa. Wewe ni chawa mpya ambaye sasa hivi umevaa husika mabwanga, chawa wake ni wewe. Kwa sababu simu zikipigwa wewe ndio unapokea, au simu zangu anapokea nani zikipigwa? Si ndo maana yake? Yaani maana yake kwamba simu unapompa yule, nyinyi ni machawa wapya. Maana unataka kuchukua jukumu sasa la simu zangu mimi uhifadhi wewe, ili simu zikiita wewe ndio unapokea. Wewe ni chawa mpya. Kwa hiyo haina shida. Simu zikiita unaniambia bosi, simu inaita, wewe nakufurahisha leo. Unanihifadhia. Kawaida madalali sisi kama sisi lazima tuwe na chawa. Wewe ushakuwa chawa wangu. Simu zikiita unapokea, haina shida. Umenisaidia mzigo.
Hivi unajua nani wewe? Wewe ndio nani wewe?
Piga.
Mwache, mwache, mwache twende jamani.
Wewe mwache apige hela yake.
Mimi nimechoka. Toka asubuhi tunahangaika, mimi nimechoka jamani.
Mwache apige hela yake. Imebaki hiyo. Hela hiyo inaisha. Sasa wewe pamoja na mkeo ni machawa. Sasa wewe chawa wa kwanza tangulia mbele na utatangulia. Naamini unatangulia. Chawa wa kwanza tangulia mbele, umeona unaenda? Chawa mwingine nenda. Bosi nafuata mimi. Songa mbele. Na hii inaisha. Inaisha. Hii inaisha. Ndani. Kwa sababu tumeshazunguka wewe. Pumzikeni hapo. Pumzikeni hapo ndugu zangu eh. Hawa dawa yangu. Nikuache. Sasa ndugu zangu, tumeshazunguka we, tumezunguka we. Naona kabisa kuna dalili ya kwenda kufeli. Na tutazama muda huu, wasiwasi wangu mtalala nje. Sasa cha kufanya, tandikeni hapo mtulie. Mrelax, mulale. Mimi kuna sehemu naelekea kule. Yule jamaa badala ya mimi, yeye ndo dalali mkuu. Tunaelewana? Yule ninavyomjua hawezi akakosa chumba cha kuwakabidhi nyinyi mkaishi. Mimi tayari nishafeli na haya yote umeyataka wewe. Kwa sababu nilikuambia ishi hapa, utakula, utalala, utajisaidia na kila kitu utafanya. Ila kwa sababu una mapenzi kama shetani, ndio huyu muda wote. Muda wote unafuatana naye kama ng'ombe vile. Sasa hiki kinachofanyika tunafeli. Nyinyi laleni hapa, mimi nikamfuata yule jamaa.
Sikia bwana. Huko unakokwenda jitahidi usichelewe lakini.
Usiniharakishe. Umeelewa? Usiniharakishe. Kwa sababu hivi vitu umetaka wewe. Sasa unaniharakisha tena tokea asubuhi tumeshindwa kupata vya haraka, tutapata saizi bwana.
Sikia? Wewe kama unaenda nenda lakini fast fast. So hapa sisi hatuelewi, tumechoka.
Usiniharakishe. Tunapotafuta chumba tusiharakishane. Umeelewa sijui? Wewe ulivyotimuliwa kule uliharakishwa, usiniharakishe. Kaa hapo. Nakuja sawa, nakuja. Nakuja. Hela zenu nazo mimi. Nakuja sawa?
Sasa kilichobaki hapa tutandike hapo tupate upepo kusomea hapa nilipo mimi nimechoka tafrani. Tumechoka wote tukae hapo tuangalie. Arudi hapo tuangalie itakuwa kwaje. Maana mimi sielewi hapa nilipo sasa hivi tafrani. Hapo. Tulia. Pumzika, pumzika. Maana nimeshakuongelea wapi sasa? Wewe mama kato nzuri. Nzuri na.
Hey. Hey. Oha.
Weye.
Eh?
Sasa nywe hivi jaje mkalala vano.
Umefikaje hapa?
Msinyuze mie. Na kuuze ni nyie. Hebu jaje mkalala vano.
Kwani saa ngapi sasa hivi?
Usinyuze mie saa ngapi lola iliyojua kucha jua we mwenyewe bino sasa saa ngapi?
Yaani mzee wangu, sisi tuko na matatizo yani. Yaani sisi tunatafuta chumba. Tulikuwa kuna dalali hapa, lakini sisi kwa bahati mbaya akasema tumsubirie hapa. Tushazunguka siku nzima leo. Kwa hiyo tumekaa hapa tunamsubiria sasa. Ghafla tumelala hapa, usingizi umetuchukua. Mpaka sasa hivi hayupo, hajaja kabisa. Kwa hiyo sijui kabisa yani yuko wapi mpaka sasa hivi. Na kama unavyoona mke wangu mjamzito hapa. Kwa hiyo naomba, yani nimevurugwa kweli kwa kweli yani hapa.
Makubwa. Avyo wako wavyoko na vijana wa mjini mmepigwa. Mmetiwa mjini tayari.
Kwa mzee wangu yani mimi hapa nilipo nimevurugwa kwa kweli yani sielewi nakwenda wapi. Naomba nisaidie ili angalau tujistiri sisi hapa. Si shida yetu ni kupata vyumba ama kupata chumba yani.
Avyo vyumba mmevata. Avyo vyumba mmevata haswa kwa sababu mie mwenyewe nyiwa dalali konki. Vano mjini. Ukasikia madalali wote wameshindwa wanamfuata mie. Ukasikia sijui wapangaji wote wanamfuata mie kwa sababu mie mtaa wote unonye ujua.
Sasa mzee wangu, sisi tulikuwa tunahitaji chumba cha bei rahisi kabisa, yani cha bei rahisi yao kabisa, ikiwezekana mwezi 20,000, 15,000, hata 10,000 tu sisi inatosha kabisa yani.
10,000, 20, 15. Nye kweli mpigiki. Vyumba vya 10,000 na 20,000 hivyo mjini unageza hicho chumba we kucharizika nacho we.
Yaani shida sio kuridhika, yani shida mimi nijistiri na mke wangu pale, maisha mengine yaendelee mzee wangu.
Ina mamenka kutua mahavo vote.
Kabisa yani.
Usije ukanyambia sijui kevu mie nachaka chumba kina taizi, sijui umeme feni, sijui chuma chocho master. Vyumba hivyo kwa 15,000 20 kumeulia na chua.
Kabisa yani sisi tupate sehemu utakujistiri. Kuhusu kuridhika, mimi nitaridhika tu yani. Kwa sababu mke wangu mimi kwa ninavyomuona ni mjamzito, tupate sehemu kujistiri tu sisi hapa tulipo.
Viwako vyapata sote. Sasa unyambie kuchalipaza miezi 6, 12 maana ya mwaka au kuchalipa miezi 3.
Mzee wangu, unajua kiukweli kabisa mimi hapa nilipo sina senti 5. Hata pesa kununua maji mimi sina pale nilipo. Nakuomba nisaidie nijistiri mimi na mke wangu. Mke wangu mimi ni mjamzito. Yaani nijistiri hata kama nitapata chumba muda baada ya wiki moja, wiki mbili, mimi nitakupa hiyo hela.
Cha. Yano makubwa. Ina maana hapo wewe kuwa mweupe. Sasa we kuna geza jaje kwamba mie nikuveleke kwenye nyumba ya mtu. Huyo mtu nyi mwambie nyi mlawie macho macho kwamba bwana wana watu hawana pesa akachantambua amenywa nywa mtu aina gani haswa. Bano mjini mtu nyumba yake kamejenga kwa tofali, kamejenga kwa mchanga na saruji na pesa juu. Kesa wa ukakae bure tu.
Nisaidie mzee wangu, nazalilika. Nipate angalau sema kujistiri tu. Mwangalie mke wangu yule pale mjamzito. Na kuomba chonde chonde mzee wangu.
Nachekaja vilia mazuri. We kusalimiki jambo moja tu. Yuno mwanamke mjamzito. Balinge wawe kuwaweka. Au si mjamzito yule. Basi mie Aona wazungu wako na wazungu ngejisa pia. Kwa hiyo chukuani mufuatane na mie.
Nisaidie basi.
Ina maana mie we huna pesa kesa nikusaidie?
Viti vyake huyu. Wenye kazi hawa.
Ah, mzee Bata. Alwatan Bata.
Mzee Mayugwa.
Naam. Yaje.
Oda, habari za siku?
Safi bwana.
Kwema.
Na kuna chowea weka, kuna sijui yenye kazi yenye nini.
Wateja wasumbufu ndugu yangu, wateja wasumbufu, kazi za kazi tena shanitosha na umri huu tena. Imekuwa tabu.
Basi mi
Utamfanyia kazi yake, hakulipi, ashachukua chake. Tabu inakuwa ndugu yangu.
Basi mimi nataka nikuke mambo ya mjini.
Naam. Naam.
Mjini wanakwambia shamba kilimo mjini.
Shamba kilimo mjini fedha.
Basi vano njoo nikuletee fedha.
Niambie ndugu yangu.
Ah, kama kawaida yangu. Mmesikia nyumba yako inakodishwa. Nkona nkuletee riski na riski mantashau fi hisabu ghairi. Tuje tuga.
Riski man tashau bighairi alhisab.
Njoja vivyo vyo menkimbi chuoni. Sumku kale kweli.
Niambie ndugu yangu.
Ikatimu mwisho wa mwezi.
Naam.
Ikatimu mwisho wa mwezi.
Naam.
Pesa kunaitia vano kiganjani.
Nakula bata.
Nakula bata.
Kama jina langu Alwatan Bata.
Na wekuwa mzee Alwatan Bata.
Mzoefu wa kupata.
Mzoefu wa kupata.
Ukikosa cha pwani bara napata.
Sahihi kabisa. Sasa Kwenye umizi hea njo mikono yako migumu.
Yangu. We bana wewe au ndo ushakimbia siku nyingi maweni.
Ndio hivyo.
Imekuwa kama mikono ya
Vino sasa nyi wa mtu ya mjini.
Niambie.
Maana kwa vichwa hivyo huko wanachaka chumba na chumba nsikii mno mwako kiwako.
Vipo.
Viwako eh?
Vipo.
Basi kesi hisi sasa basi. Wano Wachaja kavano nafikiri wacha njoo tayari wao wachachamia vino sasa wachaka wiki moja na maanisha wako na wazungu by loan kwa mkopo.
Ndio.
Wakesaka wiki moja wachakuletea pesa zako za miezi 6. Pesa nami kuchanka changu cha udai.
Mzee Mayugwa, unaniambia unataka uniondoshe katika kuparapara mbao hali yenyewe mkopo.
Kuna maana kuna chaka kunyambia vano ndio hapa vatiki.
Wewe toka lini uko na bangi inakopeshwa?
Bangi haina kopeshwa.
Nyumba yangu mimi hii sijajenga kwa mkopo, wala sikodishi kwa mkopo. Hii nimejenga kwa fedha. Kwa hiyo habari za kuniambia wapangaji nikopeshe, hiyo haikopeshwi. Nishai haikopeshwi. Nimemaliza kesi.
Kwa hiyo kuna nyambia kesi dismiss.
Kesi dismiss.
Basi hicho haijawa riski. Wakaja wengine nichakuletea, usijali.
Cash cash.
Cash cash nichakuletea.
Karibu.
Basi baadaye tuchakutana madole vyala kwenye kahawa.
Haya, karibu. Haya. Sasa haina shida.
Hea ubebe viji pesa pesa vingi maana leo nyiwa mweupe.
Wewe hata 2000 utakunywa kahawa.
Sawa tukijaliwa.
Kweli kwamba ameturudisha nyuma. Haiwezekani tunatafuta pamoja, tunatembea na wateja pamoja. Baada ya kupata chumba tu. Yaani anatuzimia data kabisa. Simu zetu apokee.
Lakini mimi siwezi kumlaumu sana kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikwambia. Tatizo lako unachukua watu wa michongo. Chukua watu wa hela. Udalali gani unakwenda kuchukua watu ambao wana faida?
Yaani unafeli sehemu moja tu. Wakati nipo nayo yule mtu au niambii chochote. Nikishafeli ndo unakuja kunielewesha.
Yaje?
Fresh.
Oda.
Safi.
Azadi. E bwana, imewa heri sana. Eh? Unakona vyuma hivyo?
Vipi?
Vyuma hivyo vinatafuta chumba.
Aha.
Tumelawa navyo mbali hivyo. Tumelawa mbali sana. Amani tumetoka Amani tukavita umo kilima hewa, kilima udongo tukavita kwa mtipura madole, madole mwembeni sijui matunda vino sasa tuovano mtoni Kidato. Tunatafuta vyumba.
Pole sana.
We kuna nkapole mie kwa kutembea njo kazi yangu. Nani huniji mie? Mie kwa kutembea njo kazi yangu. Wao njo nawaonea huruma. Maana huyo mwanamke nusra ajifungue njiani kwa kutembea. Mjamzito yule. Kusiki hivyo? Bwana hapo wao njo wanahama.
Yaani ina maana hawa ndo wanahama hao.
Wao wapigiki. Evu wana magodoro sijui madude na gani, vijana wa mtaa kwa mzushi wote wa vichukuu.
Da, pole sana.
Avo njo wabaki na ilio gesi madishi na busati. Nkona da vano shabaha yangu mtu wa mwisho nani? Azadi Hane the real man. Vyumba kanavyo.
Lakini Mayugwa, yaani muda mdogo tu chumba kimetoka. Kimeshapangishwa.
Du. Sasa tutachenda jaje?
Yaani wewe umechelewa, chumba kimeshatoka. Sijui nakusaidiaje hapo.
Donso kanavyo vyumba donso. Kwa hiyo baadaye.
Ila Mayugwa,
Bwana wewe kunachelewesha. Unachelewesha.
kuna mtu chumba anacho.
Nani?
Yule Kipemba yule.
Kipemba. Ochu Kipemba.
Ehe, huyo huyo.
Sawa. Kanavyo vyumba yule.
Lakini uwahi muda huu. Ukichelewa tu inaweza kuwa kama haya.
Basi haya tukajaliwa basi baadaye.
Okay, poa.
Wasaidie sio gesi hiyo. Una matatizo huyu.
Wanahama kama vikojozi yani.
Yaani mke kabe, yaani aisee.
Bwana Ochu.
Habari sasa hivi bwana.
Safi oda.
Kwema? Oda.
Jaje.
Kwema nako niletea ageni pa.
Ehe.
Ah, haya bwana.
Sasa kama kawaida yangu kwenye jua mie mmekuletea vichwa.
Sasa. Na hizi vichwa vya kamba revo.
Hizo si vichwa vya kambare. Mie siki kwamba mno katiwe kunakodisha vyumba viwamo.
Vyumba vipo.
Eh?
Hili jumba zima ni mimi peke yangu humu. Tena vyumba vipo. Ushapata.
Sawa sawa.
Kwa hilo, usina wasiwasi, vyumba vipo.
Eh. Ehe.
Umepata.
Ehe.
Chumba umepata.
Letega mipango sasa.
Mipango bwana, mimi nakodisha kwa mwaka.
Kwa mwaka eh.
Kwa mwaka. Kwa sababu na nyumba yangu huko nyingine nataka kumalizie.
Sawa sawa. Nkutafuna sikio kidogo.
Ah, si tatizo, usije nimeza tu.
Kukumeza sikumeze.
Ehe, haya.
Sasa wanoma bwana, ulia mwezi mmoja hawaumudu.
Sasa nataka vipi?
Sasa nataka unyone mie. Yuno bwana tumkopeshe kwa wiki moja kachalipa pesa za miezi 6.
Kwa mkopo. Basi itakuwa hii nyumba mimi naokota tu.
Taratibu.
Ah, si taratibu, natumia pesa zangu nyingi humu kujenga ile jumba. Sasa taratibu hiyo vipi? Ah ah.
Sikiliza, sikiliza bwana Ochu. Mie unyone mie. Na hususani umwone huyo uko mwanamke.
Nishamuona. Nishamuona ule.
Kuna ile hali yake.
Nishamuona hali ye.
Kama mie iliyo madevu. Basi mie kama hivyo iliyo madevu mie meli tupilia mbalini huko.
Midevu mibaya naliona.
Lakini alontia manyezi na huruma yuno mwanamke.
Ah, kweli. Sawa sawa.
Sasa mimi nakona tukiwa saliti au tukiwa telekeza yuno mwanamke kachajifungua njiani. Na kama kawaida oye mno ndani mno kati kuwaweka, yani kuwa peke yako.
Mpeke yangu mimi.
Sasa yulia akawa mno kati akavika urojo kumegaigwa, akavika sembe kumegaigwa, tena ilia bajeti yako inapungua.
Ah, acha mambo yako tu bana wewe.
Kucha wao wako na watu wa mjini kumeua winga. Sasa wewe tenda yao mambo mambo yawe sawia.
Eh bana, tusijiona na baya.
Wako na wazungu one week.
Si tatizo hilo. Yaweza fika wiki mpaka ikafika wiki ya tatu.
Wa kuna mtambo amenywa nani? Hey, wachahama mno kwa beni.
Ha?
Mno kama hawalileta pesa hizo.
Ha.
Wachahama kwa beni mno.
Sawa. Nakukubali wewe.
Na kusutwa cha sutwa.
Mie nakutizama wewe. Lakini ikifika wiki kama hetwa pesa zangu humu watahama.
Mie ikafika wiki vano alfajiri nchafagia mie uwanja. Vano nyiwafu.
Nenda.
Sasa
Kazungumze nao.
bwana mkubwa. Sasa yule bwana mzungumzo naye nyimvirigisi nyimvirigisi kuno nkamtia kuno nkamlawisha kuno akawa kuno mpaka akaja kati. Yule bwana kanachaka kodi ya mwaka mzima. Usikie hivyo, kanachaka kodi ya mwaka mzima.
Sasa mzee, kodi ya mwaka mzima mimi natolea wapi? Unajua fika mimi sina hela. Alafu mimi siwezi hiyo kodi sasa mwaka mzima sasa.
We kama mbio kuambia mie memvirigisa nkamtoa kuno nkamtia tikuno menywa mwenyewe alwatan dala likonki. Kwa hiyo yule kadumbu kwa wiki moja mmevata chumba. Baada ya wiki moja kuna wazungu wako na wazungu one week kuchalavya pesa za watu. Tena usijesahau pesa zangu za udalali. Nageza kumtambu umenyiwa na mchaja kutenda vitendo tu ukanitendea mambo ya Kiswahili na mecha kutendea vitendo tu. Mie mambo ya mbamba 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 pano hakuna, vitendo tu. Kuna ulola mkoba. Kwa hiyo mie mmekukabidhisha hapo chumba kiwa tayari. Tuchakonana baada ya wiki moja. Kwa heri.
Bwana wewe wageni wako hao. Wewe wasalamishe wageni haya.
Mwambie karibia. Haya karibia bwana, karibuni bwana. Karibuni wageni.
Habari yako mzee?
Oh, salama, vipi hali?
Nzuri kabisa. Karibu.
Haya, asante. Wewe ni kama nani humu ndani?
Mimi ni mpangaji ndani.
Mpangaji? Wewe kakupangisha nani humu ndani?
Baba wa nyumba.
Wewe baba mwenye nyumba ukimwona unamjua?
Ndio. Kuna kijana fulani hivi Mpemba hivi ndo baba mwenye nyumba kanipangisha ndani.
Ala, una uhakika wewe? Una uhakika sasa kama yeye ndo mwenye nyumba? Na akakukodisha kiasi gani?
Kanikodisha kwa mkopo tu kwanza.
Mkopo? I see. Da. Okay. Halo. Halo, Oshu. Uko wapi sasa hivi? Eh? Wapi uko? Uko shamba? Shamba gani? Haya, sasa sikiliza. Ninakwambia hivi. Wewe umechukua watu, umekuja hapo, umewapangisha, umejiekti wewe ndio mwenye nyumba. Sasa ninakwambia kwa taarifa yako, wewe nimekufanyia hisani na imani kukusaidia toka ulipotoka kwenu Pemba, nimekuweka hapa, wewe ni kama mlinzi unilindie nyumba yangu. Lakini matokeo yake umekuja kuchukua watu umewakodisha hapa ndani tena kwa mkopo. Yaani unanifanya mimi kama mpumbavu. Unajua mimi tabu niliyopata katika nyumba hii. Sasa ninakwambia uje uhamishe vitu vyako haraka humu ndani, uje uondoke. Umesikia ninavyokuambia? Leo jua lisizame, uondoke humu ndani. Tena haraka sana kabla jua halijazama. Usiniletee upumbavu mimi, mjinga mkubwa wewe. Shwine. Sasa sikilizeni. Kuanzia sasa hivi nataka muhamishe makorokoro yenu humu ndani muondoke. Tena natema mate haya. Kabla hayajakauka humu ndani nataka muondoke. Maana mnakaa humu ndani mpaka mnatiana mimba. Biashara gani mnanifanyia hii? Kwa taarifa yenu, humu ndani muondoke haraka. Hiyo ndio ilani.